This program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to our topic on predestination.
Rafiki, tunaendelea na mada yetu ya hatima, na nikwambia
And I said to you, this is such an important topic
hii ni mada muhimu sana ya kwamba inabidi uelewe,
that you need to understand. And may God help us to see in the Spirit, just like Elijah saw in the Spirit, just like Elisha saw the number of armies that was before him.
na Mungu atusaidie tuweze kuona katika roho, kama vile Eliya alivyoona katika roho, kama vile Elisha alivyoona hesabu au namba ya majeshi waliokuwa nayo,
His eyes were opened.
macho yake yalifunuliwa.
May God also open our eyes to see.
Mungu pia afunue macho yetu tuweze kuona.
And when we see, what we see is going to be totally different from what people can see.
Tunapoona kile tunachokiona kitakuwa tofauti kabisa na watu wanachokiona.
So yesterday I started telling you about what is heaven's perspective of prayer.
Jana nikakwambia kuhusiana na mtazamo wa mbingu kuhusiana na maombi,
Because we don't understand heaven's perspective of prayer,
kwa sababu hatujui mtazamo wa mbingu kuhusiana na maombi.
we have been taught from young age to pray.
Tumefundishwa tangu tukiwa wadogo namna ya kuomba,
And most of us just read the prayer of the Lord's Prayer.
na wengi wetu tunasoma maombi ya sala ya Bwana, basi ndivyo ilivyo, na tunaona tumeomba,
That's all. And we think we prayed. And that's why sometimes people make prayers and write out prayers so that people can pray.
na ndio maana watu wanafanya maombi ili watu wengine waweze kuomba.
No, they write people down, people's prayers down, and then they copy it
Wanachukua maombi ya watu alafu wanayaandika ili waweze kuyafanyia maombi,
and then they speak it out saying it's their prayer.
alafu wanachukua na kusema kwamba ni maombi yao.
And that's why they don't get the answers.
Ndio maana unakuta basi hawapati majibu,
Because they copied somebody else's prayer.
kwa sababu wameiga maombi ya mtu mwingine.
Now it says here in verse Matthew chapter 6 and verse 9,
Sasa hapa anasema Mathayo 6 mstari wa 9,
after this manner therefore you pray.
anasema basi ninyi salini hivi.
So there is a manner, there's a way, there's a how we should pray.
Kwa kuna namna na njia ya jinsi tunavyotakiwa tuombe.
The first thing he says, our Father.
Jambo la kwanza anasema Baba yetu.
Now, I want you to understand this.
Sasa nataka uelewe,
None of us here
hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusema
can say that the Father in heaven is my Father only.
kwamba Baba wa mbinguni ni wangu peke yangu.
No, no, no.
Hapana.
That's why he says our Father.
Ndio maana hapa neno linasema Baba yetu.
So the word our is totally every individual.
Kwa hiyo hapa yetu inamaanisha ni kitu cha ujumla.
Whoever is born from above, whoever has a seed of God in his life,
Yeyote aliyezaliwa kutoka juu, yeyote mwenye mbegu ya Mungu katika maisha yake,
whoever is born again,
yeyote aliyezaliwa upya,
God is our Father.
Mungu anakuwa baba yetu.
So to me, you that are watching, whether you're in Tanga, whether you're in Magomeni, whether you're in Sumbawanga, whether you're in your Kigoma, or in Bagamoyo, wherever you are, I want you to know God the Father is our Father.
Kwangu mimi, wewe unayeangalia, uwe Tanga, labda uko Magomeni, labda uwe Sumbawanga, labda uwe Kigoma, labda uko Bagamoyo, popote pale ulipo, ninataka ujue Mungu Baba yeye ni baba yetu.
That's why he says, this is how you got to pray.
Ndio maana anasema inabidi uombe hivi: Baba yetu
Our Father, who art in heaven.
uliye mbinguni.
Now remember yesterday I said to you that the Bible tells us God has already written about me in heaven,
Jana kumbuka nilikwambia kwamba Biblia inatuambia Mungu alishaandika kuhusiana na mimi kule mbinguni,
and he has already blessed me
na amekwisha kunibariki
with all spiritual blessings in heavenly places.
kwa baraka zote za rohoni kule katika mbingu.
So in a spiritual world,
Katika ulimwengu wa roho, Mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni,
I am blessed with all spiritual blessings. But for those spiritual blessings
lakini ili sasa hizo baraka za rohoni ziweze kutoka mbinguni kuja duniani,
to come down from heaven to earth, I need to recognize that what God wrote about me.
inabidi sasa nielewe Mungu kaandika nini kuhusiana na mimi.
And when I understand what God wrote about me,
Nikielewa ambacho Mungu ameandika kuhusiana na mimi,
I know I have to bring it from heaven
basi ninajua inabidi nikichukua kutoka mbinguni kuleta duniani.
down to earth. Now, people here will say, "Our Father which art in heaven."
Sasa watu hapa wanasema Baba yetu uliye mbinguni, lakini wanasema tu, lakini hawajui unaposema Baba yetu
They just speak it. But they don't know when you say "Our Father who art in heaven," meaning you are being given the right to get into heaven.
uliye mbinguni, maana yake ni kwamba umepewa haki ya kuingia mbinguni.
There's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu.
He said we are seated together with Christ in heavenly places.
Anasema tumeketishwa pamoja na Yesu katika ufalme kule mbinguni, katika ulimwengu wa roho.
That is where are we supposed to be.
Hapo ndipo tunapostahili kuwa,
And that is our place.
hapo ndio mahali petu.
But most of us have no time to get into that place.
Lakini wengi wetu hatuna muda wa kuingia mahali hapo,
We don't sit where we are supposed to be seated.
hatukai mahali tunapostahili kukaa.
But the moment our eyes understand, then we get out from this body and get into the spiritual world, see ourselves seated with the Father, with the Son in heavenly places.
Lakini mara tu macho yetu yatakapoelewa ya kwamba tunatoka katika mwili huu tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunajiona tukiwa tumeketi pamoja na Baba na Mwana.
And when I sit up there in heavenly places, there's not only I am seated there,
Alafu ninapokaa pale katika ulimwengu wa mbingu, si kwamba ni mimi niliyekaa pale,
every other born again brother and sister are seated there.
ni kwamba watu wote ambao wamezaliwa upya, baba, kaka na dada, wapo pale, wapo katika ulimwengu wa roho.
They are in heavenly places. Now, if I have aught against one of my brother or my sister,
Sasa kama nina kisa au nina kisasi na mmojawapo wa ndugu zangu,
how am I going to approach my father?
ninawezaje kumkabili baba yangu?
Now, let's be frank.
Sasa tuwe wazi.
Does God know my heart?
Je, Mungu anajua moyo wangu?
Does God know my neighbor's heart?
Je, Mungu anajua moyo wa jirani yangu?
Does God know my other neighbor's heart?
Je, Mungu anajua moyo wa jirani yangu?
He knows all our hearts.
Mungu anajua mioyo yetu wote.
There's nothing hid in God's eyes,
Katika macho ya Mungu hakuna kilichofichika mioyoni mwetu.
in our hearts. We as human beings, we are big actors.
Sisi kama binadamu tumekuwa watu wa maigizo sana.
We can say, "Oh, I love him. I know he's my brother. Oh, he's my sister.
Unaweza kusema ninampenda sana ndugu yangu yule, ni ndugu yangu kabisa.
He's my servant of God. It's together we serve God."
Huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa pamoja tunamtumikia Mungu.
But inside our hearts, what are we thinking about that brother?
Ila ndani ya mioyo yetu,
We say we're serving God together.
je, tunafikiria nini kuhusiana na huyu tunayesema tunamtumikia Mungu kwa pamoja?
And so God says, this is how you should pray.
Lakini Mungu hapa anasema hivi ndivyo inabidi muombe: Baba yetu uliye mbinguni.
Our Father who art in heaven. So number one, all of them are the same, have the same Father.
Kwa cha kwanza, wote hawa baba yao ni mmoja.
Number two, we are seated, all of us together in heavenly places.
Cha pili, wote pamoja tumekaa katika ulimwengu wa roho.
That is why when we are seated in heavenly places, we have a right to see the Father as He is.
Ndio maana tunapokaa katika ulimwengu wa roho tunayo haki ya kumuona Mungu kama alivyo.
But if we are there seated in heavenly places,
Lakini kama tumekaa katika ulimwengu wa roho,
and here I have a brother that I have a problem with,
halafu hapa nina ndugu yangu ambaye nina matatizo naye,
or I have a sister that I don't talk to, I am only an actor.
na dada yangu ambaye siongei naye, mimi basi ni mwigizaji tu.
And that is why so many people's prayers are not answered.
Na ndio maana maombi mengi hayajibiwi.
And that is why we are struggling.
Ndio maana tunahangaika,
Because the person that we see, we say we love God who we don't see.
kwa sababu yule mtu tunayemuona, tunasema tunampenda Mungu tusiyemuona, lakini tunayemuona hatumpendi.
The person we see, we don't love him. God says, you don't love me.
Mungu anasema haunipendi.
If you cannot love the person who you see,
Kama huwezi ukampenda unayemuona,
how can you love me you don't see?
unanipendaje mimi usiyeniona?
Now, this topic is huge.
Sasa hii mada ni kubwa sana.
Why is it huge?
Kwa nini ni kubwa?
Because the question they asked,
Kwa sababu swali linaloulizwa,
who is my neighbor?
jirani yangu ni nani?
We're not talking about neighbors on this earth.
Hatuzungumzii majirani wa duniani.
Understand, in the spiritual world, I am a spiritual being.
Elewa, katika ulimwengu wa roho mimi ni roho.
So I can be right here one person, but because I am a spirit, I'm of the flesh,
Kwa hiyo ninaweza nikawa hapa mimi mtu mmoja, lakini kwa sababu niko katika mwili,
I I have a volume that I take in the natural.
Nina eneo ambalo ninalimiliki katika hali ya kawaida.
You understand me? This space is mine.
Umenielewa? Hii eneo hili ndio mimi.
But in the spiritual world, I am a spirit being.
Lakini katika ulimwengu wa roho, mimi ni roho.
So if because around me, in the natural could be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 people around me.
Kwa sababu kinachonizunguka inaweza ikawa kuna 1, 2, 3, 4 mpaka 7 wananizunguka.
Because of my space.
Kwa sababu ya mimi nilivyo.
So somebody can be in front of me, or some side of me, side on my right hand.
Kwa hiyo kulingana na umbo langu lilivyo, mtu mmoja anaweza kukaa mbele yangu, mwingine pembeni, mwingine nyuma.
And so we can be squeezed together.
Kwa hiyo tunaweza tukazunguka kwa pamoja.
So maximum, say 10 people.
Labda tuseme watu 10.
But in the spiritual world, it could be over 100 people.
Lakini katika ulimwengu wa roho inaweza ikawa zaidi ya watu 100.
Even a million people.
Hata watu milioni.
You understand me?
Umenielewa?
So when he says, who is my neighbor?
Kwa hiyo unaposema jirani yako,
You're not talking about the person you see.
huzungumzii mtu unayemuona.
You're talking about a brother.
Unazungumzia ndugu kaka au dada ambaye amezaliwa upya
or a sister who is born again in the natural from a different father or a different mother.
katika hali ya kawaida kwa baba na mama tofauti, lakini ni ndugu yako yoyote awezaye kuwa, dhehebu lolote analotoka,
But it's your brother, wherever they may be, whatever denomination they come from, whatever faith they believe,
imani yoyote anayoamini, lakini bado ni ndugu yako.
that is your brother. That is your sister.
Huyo ndio dada yako.
You need to recognize this.
Inabidi ulitambue hilo.
If you don't understand this, most of us are playing games in prayer.
Kama hutambui hilo, wengi wetu tunacheza katika maombi.
But when we understand that the person we are, when we go to the Father in heaven
Lakini tunapoelewa ya kwamba tunapokwenda kwa Mungu Baba mbinguni, alafu tunasema Baba yetu, inabidi nijue
and we say, "Our Father," I need to know all other brothers and sisters in this world,
kwamba kaka na dada wengine katika ulimwengu huu,
are they really my brother?
je, ni kweli ni ndugu zangu?
Are they really from one father?
Je, wanatoka kwa baba mmoja?
If they are, then I have to make right with them.
Kama ndiyo, basi inabidi niwe sawa pamoja nao.
He said, before I pray, I should leave my offering on the altar
Anasema kabla ya kuomba inabidi niache sadaka yangu madhabahuni
and go and make right with the brother or the sister.
niende nikasawazishe na kaka au dada yangu.
Now, how many of us, without being hypocrites, let's be truthful that we don't do it.
Sasa wangapi wetu bila ya kuwa wanafiki, tuwe wa kweli kwamba hatufanyi,
And then yet we say we prayed.
lakini bado tunasema tumeomba.
Hear me. We are deceiving ourselves.
Nisikilize, tunajidanganya wenyewe, na ndio maana tunapoteza muda katika maombi.
And that's why we're wasting time in our prayer. Here we are.
Tuko hapa
We are in a struggle right now in our country.
tunahangaika sasa hivi katika nchi yetu.
And what's developing?
Nini kinaendelea
What's developing in the hearts of the people is the spirit of hostility.
katika mioyo ya watu? Kinachoendelea ni roho
To be hostile, to be angry.
ya kuwa na hasira kwa ndani.
And well, look at the people. We can see people now are not supposed to go to church.
Tunawaangalia watu, unaona kwamba watu hawatakiwi waende kanisani.
And so the spirit of hostility is coming to them.
Kwa hiyo sasa ile roho ya hasira inaingia ndani yao,
Why are the government or so and so is blocking me from going to church?
kwamba serikali au fulani kwa nini ananizuia kwenda kanisani?
What's happening?
Nini kinatokea?
So there's bitterness inside.
Ndani kunakuwa na uchungu.
And then we go and say, oh, we're going to serve, we're going to pray.
Alafu tunasema tunaenda kuomba.
No, that's not true.
Hapana, sio kweli,
It's not right.
sio sawa.
We need to make right before our God.
Inabidi tufanye sahihi mbele za Mungu wetu.
We need to forgive those that have done and offended us.
Lazima tuwasamehe waliotukwaza.
If we don't do it, forget it.
Kama hatufanyi, basi sahau.
We are just religious people.
Sisi ni watu wa dini tu,
And may God help us.
na Mungu atusaidie sana.
If we want to see a change to come in our land,
Kama unataka kuona mabadiliko katika nchi yako,
we need to respect every brother, we need to respect every sister.
basi lazima tuheshimiane kaka na dada.
We need to forgive every brother, we need to forgive every sister.
Lazima tusameheane kaka na dada.
Whatever we done to them,
Chochote walichotufanyia.
it's called to love your neighbor as you love yourself.
Sasa hiyo ndio inayoitwa kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
If you want to love yourself, you must understand, you must treat the brother or the sister the same way you want to be treated.
Kama unataka kujipenda mwenyewe, lazima ujue kwamba inabidi umtumikie mwenzako kama unavyotaka kutumikiwa wewe.
If you want to hurt somebody, somebody's going to hurt you.
Kama unataka kumjeruhi mtu, basi ujue kuna mtu atakujeruhi pia.
If you want to forgive somebody, somebody's going to forgive you.
Kama unataka kumsamehe mtu, kuna mtu atakusamehe.
If you want to love somebody, somebody's going to love you.
Kama unataka kumpenda mtu, ujue kuna mtu atakupenda.
That is why it says, our Father, Who art in heaven.
Ndio maana anasema Baba yetu, Uliye mbinguni.
And then it says, hallowed be thy name.
Halafu baadaye anasema jina lako litukuzwe.
Why it says hallowed?
Kwa nini anasema litukuzwe?
Because it was through that name that neighbor was forgiven.
Kwa sababu ni kupitia jina hilo huyo jirani alisamehewa.
It was through that name that person got born again.
Ni kupitia hilo jina huyo mtu akazaliwa upya.
That is why you are hallowing that name.
Ndio maana unalitukuza hilo jina.
You understand me?
Umenielewa?
Not because it's just written.
Sio kwa sababu imeandikwa.
No.
Hapana.
You're hallowing it because it was how God changed your life through the name of Jesus.
Unalitukuza ni kwa sababu jinsi ambavyo Mungu alibadilisha jina lako.
He said there's no other name given under heaven whereby one should be saved.
Anasema hakuna jina lolote chini ya dunia hii ambalo mtu anaweza kuokolewa nalo.
So when you hallow that name, you say, yes, that fellow was a drunkard, that fellow was a miser, that fellow was an evil person.
Unapolitukuza hilo jina, unasema yule mtu alikuwa mlevi, alikuwa mtu mbaya.
But God, by the name of Jesus, saved that man.
Lakini kwa jina la Yesu alimwokoa huyo mtu.
So when you see the rest of the people
Kwa hiyo unapowaona unaona watu wengine
that they are saved just like you were saved.
ya kwamba hao nao waliokolewa kama wewe vile ulivyookolewa.
They are forgiven just like you were forgiven.
Walisamehewa kama vile wewe ambavyo ulisamehewa.
So you hallow that name because that name changed so and so.
Kwa hiyo unalitukuza hilo jina kwa sababu hilo jina lilimbadilisha fulani na fulani.
That name changed so and so.
Hilo jina lilibadilisha fulani na fulani.
That is why you hallow it.
Ndio maana unalitukuza.
Now, in prayer, you don't go there because of you, but you go there because of the kingdom of heaven.
Katika maombi huendi kwa sababu yako wewe, bali unakwenda kwa sababu ya ufalme wa mbingu.
So he says, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Kwa hiyo anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Can you just take a few minutes today
Je, unaweza ukachukua dakika chache leo
and just hallow that name because that name changed so and so?
ukalitukuza hilo jina kwa sababu limembadilisha mtu fulani.
Right now, you're angry with that person, but that name changed him.
Sasa hivi unamkasirikia mtu fulani, lakini hilo jina lilimbadilisha huyo.
It could be your wife, it could be your husband, it could be a daughter, it could be a son, it could be your neighbor, it could be a friend.
Labda ni mumeo au mkeo, ni binti yako au ni kijana wako, labda ni jirani au rafiki yako.
I want you to see the moment you can hallow that name,
Ninataka uone ya kwamba mara tu utakapolitukuza hilo jina, hilo jina
that name which saved that person, that name that gave the someone so a miracle.
limemwokoa huyo mtu, hilo jina lilimpa mtu fulani muujiza.
Can you just thank God?
Je, unaweza ukamshukuru Mungu?
You can just hallow it and say, Lord, I really appreciate what you did for that man.
Unaweza ukalitukuza hilo jina na kusema Bwana, hakika ninashukuru kwa kile ulichomfanyia au mtu fulani.
Now imagine the same person you've been saying bad about him.
Sasa fikiria mtu huyo ambaye unamsemea mabaya,
Now you begin to hallow God's name and thank God for what God has done in his life and changed his life.
sasa unaanza kulitukuza jina la Mungu. Unamshukuru Mungu kwa kubadilisha maisha yake.
I'm telling you, instead of having that bitterness over that man, you see the grace of God over that man,
Ninakwambia, badala ya kuwa na uchungu kwa ajili ya huyo mtu, sasa unaona neema za Mungu juu ya huyo mtu na maisha yako yatabadilika.
and your life will change. I'm speaking something very heavy.
Unajua, ninazungumza kitu kikubwa sana na watu hawaelewi siri hii.
People don't understand this secret. They think everything is okay.
Wanadhani kila kitu ni sawa.
I'm telling you, it's not.
Ninakwambia sio sawa.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God change our mentality.
Mungu abadilishe mtazamo wetu.
May God help us to recognize this truth.
Mungu atusaidie tuweze kutambua ukweli huu.
We cannot stand before God in prayer.
Hatuwezi tukasimama mbele za Mungu katika maombi.
He said, before you call upon me,
Anasema kabla ya kuniita samehe.
forgive. Then he says, forgive 7 times, 70 times.
Na anasema samehe 7 mara 70.
Do we do it?
Je, fanya hivyo?
Are we doing it?
Tunafanya hilo?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
We don't hallow that name.
Hatulitukuzi hilo jina.
We don't see it's that name that changed so and so.
Hatuoni ya kwamba jina hilo ndio lililobadilisha fulani na fulani.
We don't see that that name changed your very own life.
Hauoni hata ya kwamba jina hilo ndio lilibadilisha maisha yako mwenyewe.
We don't see that name itself covered you from all your sins.
Hauoni ya kwamba jina hilo ndio linakufunika kutoka katika dhambi.
We don't see it.
Hatuoni.
So we don't hallow it.
Kwa hiyo hatulitukuzi.
So we say, Our Father, what in heaven, hallowed be thy name.
Kwa hiyo tunajisemea tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
That's all.
Basi.
But we don't take the reality of that name.
Lakini hatuchukui uhalisia wa hilo jina.
There's no name given under heaven
Hakuna jina lingine lolote lililopewa hapa duniani
whereby man can be saved
ambalo mwanadamu anaweza kuokolewa nalo
except the name of Jesus.
isipokuwa ni jina la Yesu.
That is why he said, at that name every knee bows.
Ndio maana anasema kwa jina hilo magoti yote yanapigwa.
At that name every tongue confesses
Kwa hilo jina kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord. And that he says, if you ask anything in that name,
Na anasema mkiomba lolote kwa jina hilo mtapewa.
it shall be given. But we don't hallow it.
Lakini hatulitukuzi.
We have a problem.
Tunalo tatizo.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God open our understanding that we can recognize and hallow the name of Jesus.
Mungu afunue uelewa wetu ili tuweze kulitambua na kulitukuza hilo jina.
Holy Spirit, open our understanding.
Roho Mtakatifu, fungua uelewa wetu.
Holy Spirit, you are the only one that can cause us to be one, to love one another, to accept one another, to believe in one another.
Roho Mtakatifu, ndiwe pekee unayetuwezesha tuwe wamoja, tupendane, tukubaliane, tuaminiane.
Lord, help us in Jesus' name.
Bwana, hebu tusaidie katika jina la Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
I believe this teaching is going to change your life.
Ninaamini ya kwamba maisha yako yatabadilika
As we carry on these topics, I give you a guarantee.
tutakapokuwa tukiendelea na mada hii. Mimi ninakuhakikishia ya kwamba maisha yako yatabadilika, hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Your life will never be the same. God bless you.
Mungu akubariki sana na tutakuona kesho.
See you tomorrow.